Sana, asante sana. Ya, ni vibe la kutosha ndani ya Tayo Media Kusini A. Na leo moja kwa moja tumetembelewa na wageni, tuko na wageni wa muhimu sana ndani ya studio yetu. Basi kwa muda huu tupende kuwakaribisha na tuweze kuzungumza mawili matatu, na watasema wametokea wapi na wako hapa kwa ajili ya nini. Na moja kwa moja basi tuanze na Blaza hapo. Blaza, Bwana Yesu asifiwe.
Amina sana. Bwana Yesu asifiwe.
Amina, habari ya uzima?
Tunashukuru Mungu.
Karibu sana na wapenzi watazamaji wanatamani kufahamu kwanza wewe ni nani kwa majina.
Majina yangu mimi naitwa Eric Senyagwa, ni katibu kanda wa kanda ya Kusini A, Kanisa Anglikana Dayosisi ya Morogoro, napatikana Kilosa.
Amina. Karibu sana ndani ya studio zetu za Tayo Media Kusini A.
Asante sana.
Na moja kabisa labda tuanze kuzungumzia watu wa Kilosa wanasemaje kwanza.
Kwa kweli Kilosa nashukuru Mungu.
Ndio.
Mungu ni mwema, tunaendelea kumtukuza Mungu sisi vijana wa Kanisa Anglikana kanda ya Kusini A pale Kilosa.
Amina. Na dada, basi kabla hatujaendelea na maelekezo mengine, dada, karibu tusalimie na tutambulishe wewe ni nani, unatokea wapi?
Asante. Kwa majina naitwa Emilian Emmanuel Semwina, ni mwalimu wa muziki kanda ya Tambarare.
Amina. Basi hao ndio wageni wetu ambao wametufikia leo ndani ya studio yetu ya Tayo Media Kusini A. Tuanze na aliyejitambulisha kwamba yeye ni katibu kanda wa kanda ya kule Kusini A. Blaza, karibu sana ndani ya studio yetu ya Tayo, lakini tunatamani kufahamu na tunajua umekuja hapa, kuna jambo kubwa nataka kulizungumzia na vijana kwa ujumla wanatamani kulifahamu, lakini wadau mbalimbali wa Tayo Kusini A na maeneo mengine watamani kujua Kusini A kuna nini hasa mpaka leo imefikia wewe kufika hapa na kuweza kushare idea mbalimbali. Karibu sana, utuambie una jambo gani la kuwashirikisha wadau na kuna kipi kinachoendelea ndani ya Kusini A. Karibu sana.
Asante sana. Kusini A ni miongoni mwa kanda 8 ambazo inaunda dayosisi yetu Morogoro. Na sisi kule tunaundwa na dinari 4 ambao ni Kilosa, Kimamba, Zombo na Kidete. Na tuna jumla ya parishi 18 na tuna makanisa karibia makanisa karibuni 92. Tarehe 28 ya mwezi wa 12 mwaka 2024 tuna tukio kubwa kubwa la kikanda, lakini tukio kubwa pia la kidayosisi litafanyika pale. Ni tukio zima la kusimika au kuweka kitini mratibu wa vijana kanda Kusini A, lakini pia mlezi wa kanda ya Kusini A, mlezi wa vijana. Lakini sambamba na hilo pia tumepata taarifa hivi karibuni kwamba kutoka ofisi ya mratibu kupitia kamati tendaji ya Dayosisi ya Morogoro kwamba tumepata neema ya kuwa na mjumbe wa Dayosisi ya Morogoro wa vijana.
Ndio.
Kwa hiyo inawezekana tukio hili tarehe 28 pia tukasimikwa katibu kanda, mlezi, lakini pia mjumbe wa vijana Dayosisi ya Morogoro pia atasimikwa siku hiyo.
Amina.
Amina.
Asante sana kwa maelezo hayo. Na sasa mpenzi mtazamaji, tulikuwa hatujui kwamba ugeni huu umekuja kwa ajili ya nini, na sasa tumefahamu ni tukio kubwa sana la kusimikwa kwa viongozi, hasa mratibu wa kanda ile ya Kusini A pamoja na mlezi wa kanda ya Kusini A. Lakini pia tutakuwa na mjumbe ambaye ameteuliwa hivi karibuni, anatoka kanda ya Kusini A. Huyu ni mjumbe wa dayosisi yetu ya Morogoro kwenye idara ya vijana. Sasa basi tuende moja kwa moja kuweza kutazama jinsi ya maandalizi ulivyojiandaa, maana bila shaka wewe ndiye mratibu mkuu wa kanda ile. Tukio zima la ibada ya kusimikwa ama kuweka vitini katibu kanda pamoja na mlezi wake. Tuanze na maandalizi. Umejipangaje ama mmejipangaje kama vijana kwa ujumla juu ya maandalizi ya tukio hilo kwa ujumla?
Asante sana. Kimsingi ile tukio ni tukio la vijana wenyewe.
Ndio.
Na sisi kama wasimamizi wakuu tunaweka tu utaratibu tukio lile linakuwa lifanyike kwa namna gani. Kwa hiyo tulichofanya kama ofisi ya kanda tumeunda kamati. Kwa sababu mimi na mlezi wangu sisi ndio walengwa. Kwa hiyo ile tukio tulikuwa wafanye wenyewe vijana. Tumeunda kamati takribani 4. Tuna kamati ya maandalizi kwa ujumla, tuna kamati ya chakula, tuna kamati ya tunaita Tayo Media Group, Tayo Media Team Kusini A, ambayo ni timu maalum kwa ajili ya habari. Tunatarajia tukio lile ikarushwe live, wa ambao watakosa nafasi ya kushiriki pale siku ile, basi kupitia mtandao wa kijamii waweze kupata moja kwa moja. Lakini tuna kamati kwa ajili ya zawadi. Tutakuwa na mgeni rasmi, lakini tunatamani mgeni yule rasmi tuweze kumpatia zawadi. Lakini pamoja na hiyo tunakuwa na kamati ya mapokezi. Kwa hiyo mambo kama hayo yapo, na jambo hili linasimamiwa na wachungaji, vijana na wadau mbalimbali ambao wapo katika kanda ile ya Kusini A na nje ya Kusini A, kwa sababu sisi Kusini A tuna marafiki wengi.
Amina. Asante sana, lakini pia nirudi tena hapo nyuma juu ya maandalizi hayo hayo, natamani kufahamu kiundani zaidi. Maana unaposema tukio la ibada hasa ya vijana, Huwa kuna mambo mengi, kuna uimbaji, kuna waimbaji wa kwaya, kuna vikundi vya wanasema waimbaji binafsi. Hasa mmejipangaje kuweza kuwaalika vikundi vya uimbaji hasa kwaya ndani ya kikundi, ndani ya kanda ya Kusini A, lakini pia kama kutakuwa na kwaya zingine nje ya Kusini A, tupate maelezo hayo pia. Karibu.
Asante sana. Lile tukio watu wa Kusini A wanaita mtoko wa Christmas. Yaani unasherehekea Christmas tarehe 25, tarehe 28 ni tukio lile. Mpaka saa hizi tuna takribani vikundi visivyopungua 12 ambao vimethibitisha kushiriki. Ikianzia dini ya Kimamba, na kikundi cha Ukombozi Ludewa, na kikundi cha Ukombozi kutoka Kondoa pale Chanzuru, na kikundi cha Gurigota Manzese, kikundi cha Samaria Manzese, Upendo wenyeji pale Kilosa, Tumaini Kilosa, tuna kikundi cha Amani kutoka Magomeni dini ya Kilosa, na vikundi kutoka Kivungu Upendo, vikundi kutoka Ulaya huko Ebeneza, kikundi cha Amani kutoka Zombo na vingine vingi. Mfano Magomeni tu wana vikundi karibia 4 5 vitashiriki. Kwa kwaya takribani 12 zinajiandaa. Lakini kiujumla maandalizi yake ile ni surprise. Yenyewe tuseme, lakini pia ni surprise. Kwa hiyo watakao kuja pale wataona.
Amina, nashukuru sana kwa kuweza kutuandalia mtoko mzuri wa Krismasi kwa mwaka huu wa 2024. Jamani wapendwa watazamaji wa Tayo Media Kusini A, mambo ni mazuri mmeyasikia, na kubwa zaidi ni kwamba ibada hiyo itaruka live, lakini tutakuwa na vikundi vingi vya uimbaji ambavyo vilivyoandaliwa kushiriki katika tukio hilo. Sasa kabla hatujaenda mbali zaidi, labda katibu kanda nizidi kupata kidogo udaku udaku, maana hilo tukio ni kubwa zaidi nje ya vikundi vya uimbaji, lakini na umesema kuna wageni waalikwa mbalimbali ambao umeweza kuwaalika.
Amina.
Tunatamani kujua wageni ni ndani ya kanda ama pia kuna wageni ambao wako nje ya kanda pia umewaalika?
Hii tukio ukifuatia sasa mtandao wa kijamii, ukifuatia hizo WhatsApp group, ukifuatilia Instagram account ya Tayo Kusini A, Tayo Media Kusini A, utaona kwamba kuna mabango mengi yanatembea, na mimi nitashiriki, na mimi nitashiriki. Tuna wageni kutoka Morogoro, kanda ya Mashariki, tuna wageni kutoka kanda ya Kusini B, tuna wageni wengi kutoka kanda ya Tambarare, kanda rafiki, kanda ya Tambarare, wapo wa kutosha. Na kanda ya Tambarare nimestuka, ni kama watafanya surprise. Nasikia wale waheshimiwa wanachukua Noa. Noa ambayo itajaa watu wa kanda Tambarare. Ni majirani zetu na ni rafiki zetu. Kwa sababu sisi Kusini A, ukienda upande wa kusini tumpakana na kanda ya Kusini B ambao ni Mikumi kwenda Kusini B. Ukienda upande wa kaskazini tupo na kanda ya Tambarare ambayo inaanzia Mvumi kwenda mpaka Dumila, Turiani, Dakawa. Kwa hiyo sisi hapa tuna marafiki wengi. Kwa hiyo tukio hili viongozi wengi, hususani mratibu wetu Katekesi Gershom atakuwa naye, mwalimu wa muziki, makatibu wa vijana wapo, lakini pia makatibu kanda wengine, katibu kanda wa kanda ya Unguu, katibu kanda wa kanda ya kati, lakini pia inasemekana, lakini pia ndio uthibitisho kwamba rafiki yetu kabisa, ndugu yetu tulikuwa tunaita lastiboni wa idara, William Mageni, huyu tutakuwa naye, hii tutakuwa naye, na yeye anasema na mimi nitashiriki.
Naye atashiriki.
Kwa hiyo yeye atakuwepo na yeye ndiye msimamizi wa matangazo yale ya kwenda live, na yeye ndio mkuu wa ile timu ya Tayo Media Kusini A.
Nitashiriki. Asante sana katibu kanda. Sasa wapenzi watazamaji, mmepata kitu kidogo sasa. Niliogopa kufunguka kwa sababu sikupewa idhini ya kufunguka. Huo ndio mtoko wa Krismasi 2024. Na mimi William Enoki Mageni, katibu kanda mstaafu wa Tambarare, nitashiriki. Lakini pia nitashiriki kama mstaafu, na tulikuwa kama kanda rafiki pamoja na Kusini A, lakini pia ndiye mwenyekiti wa kamati nzima ya media ambayo tunasimamia matangazo mbalimbali, na kama hivi unavyoona wageni wamekuja katika media hapa, tuko tunahakikisha mambo yanakuwa mazuri, mnapata kilicho bora. Basi baada ya kumsikia katibu kanda na ameeleza mambo mengi, maandalizi, jinsi ya ushiriki wa vikundi, jinsi ya ushiriki wa wageni mbalimbali ambao tutakao kupo nao katika hafla hiyo, lakini pia ameeleza juu ya matangazo ya tukio zima kuruka live. Hili swala ni kubwa zaidi.
Amina.
Ujue katika dayosisi yetu ni mambo ambayo sasa yanaanza kupanda chati. Tulikuwa tukiyasikia kwa watu wengine au dayosisi zingine, lakini sisi kama Kusini A tumeanza kusubutu. Hebu kidogo tupe picha Kwa sababu kutakuwa na wadau mbalimbali ambao watakao kuwa wanatufuatilia, hawatopata nafasi ya kuweza kushiriki katika hilo tukio, lakini wanatamani kufuatilia tukio zima, kuweza kujua kwamba tukio hili likoje, linaanzaje, linaendaje, na ueleze kiundani zaidi kwamba ndio kama itakuwa ndio siku ya kwanza ya ufunguzi wa Tayo Media Kusini A, watu watatupataje, kupitia mtandao gani hasa zaidi? Hebu funguka juu ya hilo pia.
Hii ni surprise kweli kabisa. Dayosisi yetu Morogoro, kanda ya Kusini A ni kama surprise, lakini ndiyo maisha ya uhalisia sisi dunia tuliokuwa nayo. Na si tukio jitu live, tunakusudia matukio yote yale ya kikanda Kusini A tuyapeleke live. Tunakusudia matukio yote ya kidayosisi, iwe semina ya muziki ziende live, matukio ya kidayosisi ya kanisa yenyewe tupeleke live. Lakini pia tutatazamia kufanya, tunafungua akaunti maalum na tunachukua baadhi ya vifaa tufanye interview, tuchukue jiografia ya dayosisi nzima Morogoro tuiweke pamoja kwenye hizi akaunti zetu, ili kuna mtu anaweza kukuta anasali parishi yake, mfano anaweza kawa yupo kanisa fulani, parishi fulani, lakini asijue maono ya ile parishi, asijue parishi yenyewe ipoje. Kwa hiyo sisi ili tukio tulipeleka live kwa sababu watu waweze kujua. Na akaunti ambayo tutaitumia kwenye tukio hili, akaunti ya YouTube, lakini tutaangalia uwezekano wa kupeleka akaunti ya Instagram. Kwenye akaunti ya YouTube utaandika Tayo Media Kusini A, inatosha. Ile Tayo ndio herufi kubwa. Tayo ya herufi kubwa TAYO herufi kubwa, Media Kusini A. Lakini kwenye akaunti za Instagram pia matangazo haya yatakwenda. Utaandika Tayo Media underscore Kusini A. Zile zote zinakuwa kwa herufi ndogo, Tayo Media underscore Kusini A. Utatupata vizuri kabisa kutoka pale Kilosa tarehe 28.
Amina, asante sana katibu kanda. Mambo ni mazuri mpenzi mtazamaji wetu wa Tayo Media Kusini A. Yaani mambo ni mazuri, mambo yameshaanza kutaradadi. Nikisema kutaradadi maana yake, yani mboga ilikuwa hujaunga chumvi, sasa umeshaweka chumvi, ipo tayari kwa kuliwa. Na viungo vingine tayari vinaanza kufanyaje? Kumixiwa mixiwa. Kama hivi ulituona wakati tunaanza kipindi chetu, tulikuwa na vibe la kutosha sana. Tafsiri yake ni kwamba tumejipanga vilivyo siku hiyo kwa ajili ya kuiweka siku hiyo ikawe nzuri ya burudani na kila atakayeshiriki aweze kufurahi. Sasa tuna dada yetu mwingine pembeni hapa ambaye yeye ni amejitambulisha kama ni mwalimu wa mziki kanda ya Tambarare na amesema naye atakuwepo, atashiriki. Dada, nirudi kwako na nianze kukuuliza maswali mawili matatu kidogo. Wewe ni mwanachama ama ni kijana wa kanda ya Tambarare, lakini umetuambia kwamba utashiriki katika tukio zima la kusimikwa viongozi wa idara ya vijana kule Kusini A. Ni uhusiano gani uliopo kati ya Tambarare Kusini A, ama kama vijana mnafanya teamwork ama ikoje ikoje? Kuna siri gani kidogo hapo? Tuanzie hapo.
Asante. Sisi kiufupi tunapendana, na kwa sababu Bwana Yesu alitupenda, basi na sisi tunapendana. Pia nimefurahi sana kwa sababu ya hafla hii. Tunashukuru Mungu kwa ajili ya kuchaguliwa tena, na pia tunafurahi kwa sababu ya matukio kadha wa kadha tuliofanya nao kanda hii, majirani zetu. Tulifanya tamasha kubwa la Tupige Live, kwa kweli tulienjoy kama vijana, na pia nilikuwa nawaomba viongozi hawa wa kanda wapate maono tena, tufanye tamasha kama lile, ni zuri, linatukutanisha karibu kwa ajili ya Tupige Live. Mimi nina wachache tu, asante.
Asante, tuendelee tena dada. Labda ushiriki wako, nafikiri kuna kitu kimekuvutia, umetamani juu ya kushiriki juu ya ibada hii. Unawaambiaje watu wengine ambao wamepata taarifa ya kushiriki katika tukio hili lakini kama wana sita sita hivi? Hebu wewe umeshapata kidogo, umeingia umepata vionjo hapa, unawaambiaje wadau wengine ambao wanatamani kushiriki katika tukio hili la tarehe 28?
Wasisite. Kwa mtazamo itakuwa raha sana, itakuwa burudani kubwa.
Ndio.
Kwa hiyo nilikuwa nawaomba tushiriki kwa pamoja ibada ile na ile sherehe. Kwa kweli ni furaha, kwa sababu kanda hii ni marafiki zetu, ni majirani zetu. Kwa hiyo wajitahidi tushiriki. Mimi kama mimi nimefurahi sana kushiriki. Asante.
Amina. Ni mwalimu huyo wa mziki wa kanda ya Tambarare akieleza mawili matatu juu ya kushiriki kwa ibada hiyo ya tarehe 28 mwezi wa 12 2024. Ni ibada nzuri kabisa ambayo imeandaliwa vizuri kama tulivyoweza kuona na kusikia walichokuwa wakizungumza hapa. Ameeleza vya kutosha katibu kanda na ameeleza dada pia juu ya ushiriki na amewakaribisha, mnakaribisha watu wote kuweza kushiriki na kuhudhuria katika ibada hiyo.
Labda KK tuendelee, labda tuko mwishoni mwa kipindi chetu, lakini tunatamani kufahamu ratiba na matukio ambayo yatakayokuwepo katika tukio hilo.
Asante sana. Kimsingi ratiba itatoka mitandao ya kijamii tutaitoa kwenye magrupu yao ya Dayosisi ya Morogoro, magrupu ya kanda tutayatoa.
Sawa.
Ratiba itaanza saa 3:30, ibada ya kusimika viongozi, yani mlezi, katibu kanda pamoja na mjumbe. Lakini ibada ikisha kuisha, tutakuwa na changizo dogo au harambee ndogo kwa ajili ya kuchangia shughuli za vijana kwenye kanda ya Kusini A. Tumefikiria mwakani tuwe na baadhi ya shughuli ambazo tutajitegemea wenyewe. Shughuli mbalimbali ambazo tumezipanga kwenye kanda, tunafikiria tukazifanye mapema ili kanda iweze kujiendesha yenyewe. Lakini matukio ya ndani na nje, huku nje mbali baada kwenda live, lakini huku nje tunatamani tuende tukafanye mahojiano na watu waweze kuongea kile ambacho wamekiona na maono yao kwa dayosisi nzima na kanda. Inawezekana pia tukapata ushauri kwenye vikao, lakini nje watu wana maoni tofauti. Jambo lingine, tutakuwa na bidhaa, tutakuwa na t-shirt kama mnavyoziona, nafikiri mtangazaji umemwezivaa ni nzuri na dada amevaa kama hii hapa, zitakuwepo,
Nimeshaivaa ya kwangu.
Ziko vizuri.
zipo vizuri. Lakini pia unaona kuna kofia hizi kofia Tayo kanda ya Kusini A kama unavyoziona zitakuwepo, na bidhaa nyingine zitakuwepo pale zinauzwa kwa gharama nafuu ambazo mtu ataipata na tena kutumia yeye mwenyewe. Kwa hiyo kila kitu kitakwenda sawa.
Asante sana, nashukuru sana. Mbali ya ibada hiyo, katibu kanda ametuambia kwamba kutakuwa na matukio mbalimbali yatakayokuwa yakiendelea, na nje ya matukio lakini kutakuwa na mambo mbalimbali, fursa mbalimbali za kibiashara, na ameeleza kuna miradi ambayo ikiwa ikiendelea katika kanda. Kama unavyoniona hapa nimetupia.
Umeshaini.
Nimesha shaini. Kofia nimeacha nyumbani kidogo sababu mvua, nilitoka kule na mvua nikapiga koti kubwa sana. Lakini na kofia tayari nilishaanza kuipata. Kwa hiyo wapenzi watazamaji mnaotutazama, ukihitaji kofia basi unaweza ukaweka oda yako, labda ungeweka namba ya simu ili watu wakitaka kuweka oda ya kofia, t-shirt kabla ya kufika, watamani siku ya tukio waunyuke kabisa, ametoka nyumbani ameshaulamba. Hebu taja namba ya mawasiliano kwa ajili ya kuweka oda hapo.
Namba ya mawasiliano ya katibu kanda kanda ya Kusini A, WhatsApp namba. WhatsApp namba ni 0746 40 79 46. 0746 40 79 46. Kwa namba ya kupiga kawaida ni mtandao wa Halotel 0623 777781. 0623 777781.
Asante sana mpenzi mtazamaji wetu, tuko mwishoni kabisa mwa kipindi chetu. Tulikuwa na wageni kama mlivyosikia, tulikuwa na katibu kanda wa kanda ya Kusini A Eric Senyagwa, lakini pia tulikuwa na dada yetu hapa, dada Emi, yeye ni mwalimu wa muziki kanda ya Tambarare. Wameeleza na wametuambia kwamba ni kitu gani kilichowaleta. Jambo kubwa ni mtoko wa Krismasi 2024. Tukutane tarehe 28 katika kanda ya Kanda ya Kusini A kule Kilosa. Ya Tambarare imenikaa kwa sababu na mimi nilikuwa ni katibu kanda wa kanda ya Tambarare, lakini Tambarare na Kusini A ni mapacha. Nafikiri kutakuwa na ushirikiano mkubwa sana wa kutosha, na tujitokeze kwa wingi kwa ajili ya ibada hiyo. Ni tukio kubwa sana, lakini kiumbali umbali kidogo nilitaka niibiaibie, lakini nisiwe mbea. MC wa tukio hilo sitomtaja.
Kodi. Hiyo ni kodi.
Hiyo ni password.
Lakini mtangazaji, watu wamesha wakijui, hujakosea kusema Tambarare kwa sababu kimsingi hizi kanda miaka ya nyuma kama miaka 8 9 ya nyuma, dayosisi yetu Morogoro sasa hivi ina kanda 8.
Ndio.
Zilikuwa kanda 7. Kulikuwa na kanda ya Mashariki, kanda ya Milimani, kanda ya Unguu, kanda ya Kusini B, kanda ya Kusini A na kanda ya Kati. Kanda ya Kusini A ilikuwa inachukua kuanzia Kusini A yote mpaka Dumila kwenda Dakao, kwenda Wami mpaka Tuliani. Kuonekana jiografia ni kubwa, ndio ikagawiwa kuzaliwa kanda ya Tambarare. Kwa hiyo kanda ya Tambarare na kanda ya Kusini A baba mmoja.
Tambarare. Ni wale wale.
Wale wale. Kwa hujakosea kabisa.
Amina, asante sana. Basi mpenzi mtazamaji wetu wa Tayo Media Kusini A, tuko mwishoni kabisa mwa kipindi. Kipindi ni kizuri, lakini siku nyingine tunaweka kipolo. Kuna vitu ambavyo hatujakupa. Kuna password ipo ambayo kuna password ya maana sana.
Kodi. Mgeni rasmi ni nani? Kodi.
Mgeni rasmi ni nani? Hiyo ni kodi.
Kodi.
Kuna mambo mazuri sana, lakini kama ulivyotuona tuliingia hapa tukiwa na vibe na tunatamani tutoke kwa vibe.
Au unasemaje?
Lete.
Tunataka tutoke kwa vibe, lakini basi wenzangu walijitambulisha na mimi ni William Enoch Mageni na niko hapa kama msimamizi wa matangazo na director wa Tayo Media kule Kusini A. Basi tuliingia kwa shangwe na tutatamani kutoka kwa shangwe. Sasa tunasimama au tunakaa? Hatuwezi vyovyote sawa.
Popote sawa. Popote sawa.
Na hii mimi nitasimama na hii nitafanyaje?